Hiyo ndio utasikia, oh, Babu aliepa na basari yote. Kama haukuepa nayo, leta risiti. Sasa nitaitoa wapi? Si ni shida? So hiyo risiti unirudishie hapa Greenspan Mall, na kama ni mbali sana niwekee kwa ofisi ya chief. Tunaelewana? Usikae na hiyo risiti kwa nyumba, kwa sababu hiyo risiti ndio auditors wanaangalia. Tunaelewana vizuri? Tena nyingine, tunaanza kupeananga checks alphabetically, sio saizi mnajua kulingana na jina la shule. Sasa usikie kwa makini na urespond, kwa sababu kama umeketi kule nyuma na au respond, then itakuwa ni shida kwangu sana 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 sana. Toa tu hii umbrella, naona hii mvua imeisha.
Msaidie hapo, msaidie.
Toa polepole tu,
Enda, enda.
irudishe huko nyuma, polepole polepole. Kwa hapa kwa sababu ya elimu. Kama ingekuwa elimu, mimi mwenyewe singewahi kuja Nairobi. Siku yangu ya kwanza kuja Nairobi ilikuwa 2007. Kwa hivyo kukuja kwangu hapa ilikuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kukuja kwa mambo ya masomo. Kwa vijana wenzangu, hakikisha uko trained kwa kitu. Elimu si tu university. Elimu ni kwa TVET pia iko elimu. Ukuwe mason, ukuwe electrician, ukuwe plumber, ukuwe chochote. Elimu pia I stop hapo. Hata driving school, sinaitwa school. Kuwa na skill, lazima ukuwe na skill. Kama wewe ni binadamu lazima uwe na skill fulani. Hata driving school, kijana, enda. Hiyo driving school itakusaidia mahali. Siku nyingine utapata gari uendeshe, kama ni matatu, kama ni taxi ama Uber, kama pia ni matrela, malori, si hiyo pia ni tunajenga uchumi yetu. Kwa hivyo usikae hapa kama uko trained kwa kitu yoyote. Lazima uwe na skill kwa kitu. Babu Owino anaweza kuwa ameenda university, lakini ukimpatia tile aweke hapa ataweka? Siwezi weka. Babu Owino anaweza kuwa amesoma, lakini ukimpatia kitanda atengeneze, atatengeneza? Lazima carpenter ndiye atengeneze. Kwa hivyo huyo carpenter ni muhimu sana kwako kushinda degree ya Babu Owino kwa njia moja au nyingine, si ni ukweli? So ukikaa hapa kama mzazi, nimejua after form 4 watoto wetu kama the last year over 700,000 results venye zilitoka, wenye walisit KCSE last year 700,000 hawaku qualify kwenda university. Wewe kama mzazi ukiangalia mtoto hajapita, haja qualify, alafu na give up na yeye. Huyo mtoto mwanzishe hata at certificate level, aende diploma, aende degree. Ama huyo mtoto mpeleke awe plumber, electrician, carpenter, mason, akuwe chochote hii maishani. Tunaelewana vizuri? Hiyo itakusaidia kwa sababu saa hizi watu wenye wanajenga hata wenye watajenga hizi ma railways wote wamepata degree. Hao watu wa degree wote wanaweza enda pale wajenge hiyo railway? Hapana. Hizi manyumba unaona hapa, si ni hao vijana wetu ndio wanajenga hapa? Si ni kweli? Ukiona vitu zetu zenye zinafanyika, kila mtu na skill yake lazima aheshimiwe. Sawa sawa. So mimi nataka niwashukuru, na kwa wale watu ambao pia wako na talent, pia tu promote your talent. Si lazima tu succeed tu kwa mambo ya elimu peke yake. Kuna wale wengine ni ma artists, kuna wale wengine ambao ni ma comedians, kuna wale ambao wako katika sports, ma football na other sporting activities. Pia tunaacha hizo talents so that mtoto awe mtu ambaye ako na umuhimu katika hii maisha. Tunaelewana vizuri? Mimi nataka niwashukuru na watu wangu, najua mambo inazidi kuendelea, mambo ya siasa pia inawaka moto kila siku. Unaona tunafukuzwa, kama si goons tumewekewa tear gas, kama si tear gas unasikia tunakimbizwa mahali. So tukienda mahali popote unasikia venye serikali ina behave na sisi. Hii serikali ikiwa na goons jamani, na tena wako na polisi, si hiyo hii nchi imeharibika kabisa. But lakini kwa sababu tuko na vision, hatuta enda away from hiyo vision yetu. Tuta stay focused kwa hiyo vision, na hiyo vision yetu hapa mbele tutakuja tuitimize. Hapa mbele tutakuja tuone venye tunaweza saidiana. Tunaelewana vizuri? Hapa mbele Mungu akijalia atufungulie njia tupate kitu yenye tunataka hapa mbele. Tukishaipata hivi, si Mnaona viti ziko mbele hapa wazi sana. Ukiangalia county iko wazi ama iko wazi? Si iko wazi? Na kama iko wazi pale, wewe mwenyewe kama mwana Embakasi East constituency, ukikuja hapa, hata hapo nje ya ofisi useme hauwezi toka hapo mpaka unione, nitakataa kukuona? Nitakataa kukupatia school fee? Nitakataa kukuweka mahali? Na kuna nafasi mingi. Hii CDF ina employ watu wanane, wa tisa, iwezi waweka wote, si ni kweli? Pale kwingine kuna over 20,000 workers, si unaweza kuwa umebahatika upate moja. Hivyo ndio tutasaidiana, lakini la muhimu zaidi ni kuangalia 2032. Watu wote wenye wanaenda rais sahihi wamalizane 2027. 2032 sisi tuingie pale State House. Si ni ukweli? Si ni ukweli? Sisi tutajipanga na huwa nawaambia, na si mnaona kila siku venye tunaelekea inakuja karibu, na 2032 bado nyinyi wote mtakuwa. Si hii ni miaka ngapi hapa sahii? 27 to 32 ni ngapi? Ni 5, na sahii ni moja. So in 6 years time, 6 years utakuja ukojoe State House. 6 years time. Hiyo ni karibu sana, si ni karibu sana? Kwa sababu watu ambao wako kwa umri wetu washakuwa marais. Burkina Faso amekuwa rais akiwa 32 years, si ni rais? Hata kama alichukua, si amechukua, ni rais. Ukiona kule Madagascar aliingia na 35 years old. Ukiona kule Libya Gaddafi aliingia na 28 years old. Ukiona kule juzi Nepal walichagua kiongozi wao akiwa 35 years old. Hata Museveni aliingia akiwa 28 years old. Jamani, sisi hatutaki tukae hii siasa milele, tunataka tubadilishe maisha ya watu. Hatutaki tukishafika 8 years ndio sasa tunatafuta power. Hiyo 8 years tutakuwa tunalinda wajukuu wetu, si ni ukweli? Sisi tukiingia 32 mpaka 42 tumemaliza mambo ya siasa yetu. Kwa hivyo in the next 16 years, si ni 16? Siasa tumemaliza. Sasa tunarudi tu huku, tunaona venye biashara yako inaendelea vizuri, mtoto wako aliwekwa mahali yako sawa, nyinyi ndio sasa mnanitumia M-Pesa, airtime. Sio itakuwa maisha poa? Sawa sawa. So wacha tujipange na tuombee watu wetu wa Embakasi East constituency. Mimi huwa nawaombea kila siku na nitazidi kuwaombea. Tuombee, hii ndio familia yetu, na hii familia yetu haina ukabila. Maanake kabila yako ni yule ambaye anakaa karibu na wewe, yule ndiye anajua shida yako. So hii ndio kabila yetu Embakasi East. Sisi wote venye tuko hivi, tuko kitu kimoja, kwa sababu shida zetu ni sawa. Shida ya Mkikuyu na Mkalenjin ni sawa, ya Mjaluo na Mkamba ni sawa, ya Mkisii na Mluya na Mtaita ni sawa. Shida ya Mkenya ni shida ya Mkenya. Shida zetu zote ni sawa. Hiyo ndio kabila yetu. Sisi tuna unite against poverty, sio? Ni sawa? Na tujaribu sana. So tuko pamoja kabisa. Naona tuko wengi na naona kuna wenye wamekuja pia, wenye niliwatumia message ya kwamba haujafaulu. Tafadhali, nimesha address hiyo kitu, sitaki tu ukae hapa sana. Kama hujafaulu, mimi nakuomba tu kwa unyenyekevu urudi nyumbani, nitakuletea check wakati nitakaporudi. Sawa sawa, kwa leo utanisamea. Poleni sana, sikuanza na maombi. Sasa nitaanza kupeana checks na maombi. Ama mlishaomba? Sawa sawa. Oh, naona rafiki yetu hapa pia. Naona Koki ako hapa kutoka kule Japan. Lakini Koki ako na mahoteli hapa Kenya, na Koki ameajiri watu 70. Ameajiri 70 people. So nilimwambia akuje na akipata nafasi tena achukue watu wengine Embakasi East constituency. So at least ameajiri watu. Juzi alikuwa ananifundisha kudance ngoma za Kikenya, sasa anasema Koki ni Mkenya kushinda hata Babu Owino. Wacha nimpatie nafasi ya address kidogo, dakika moja. So unaona sasa tunaenda international.
Hawa ndio sasa tutaenda tuchukue loans huko Japan tutengeneze Kenya. Okay.
Mambo, uko aje? Habari zenu? Mimi naitwa Koki, nimetoka Japan. Babu kwa sababu bila babu ni babu. Baada ya baada ni babu. Asante sana.
Koki, asante sana. Huyu ameajiri watu sana hapa Kenya. Koki, you are doing a very good job. Thank you very much. Hii dunia sisi tuko kitu kimoja, si ndio? Kuna DTB Bank pia, lakini ukikuja hapa umake sure unaona wamama wako hapa wako na watoto na hao vijana wetu hawana kazi. Hapo DTB watu wapewe kazi, kazi yoyote, kama ni ya tela apewe, kama ni ya kupika chai apewe, kama ni ya kusweep wapewe, kama ni kuandika pia wapewe. Haya,
Aya, asante sana babu, tuko kadi, tuko kadi babu kwa sababu, si ndio? Aya, mimi kwa majina naitwa Maureen from DTB ama Diamond Trust Bank. Tent yetu iko pale nje, tulikuwa hapa last time, tena tumerudi kwa sababu sisi ni partners wa babu. So tunawaomba mkishapata checks mkuje mtuone pale kwa tent tuweze kuwafungulia accounts. Tuko na school fees loans pia zenye tunapeana starting next term watoto wakirudi shule, alafu pia tuongee maneno ya kazi. Sawa sawa. Asanteni sana, karibuni. Accounts zetu hazina charges.
asante sana, asante sana. Maneno ya kazi ndio hujaongelea, lakini utaambia mdozi wenyu au watu wetu tunawatakia kazi. Please time. Haya,
Wana Embakasi oye! Babu kwa sababu mimi nimetoka kule Butere na watu wa Ingoo, tushike babu mpaka mwisho. Hivyo iko sawa?
asante,
Asanteni sana.
asante sana. Kuna mzungu mama yetu hapa ametoka kule nje, atuambie venye mambo inaenda, kama kutakuwa na World War tena ama mambo iko sawa. We welcome you, asante sana. Karibu to speak to the people of Embakasi East constituency.
Asante sana. Habari. But now I speak English.
They understand English very well.
Okay, I think so. I think so. Yes, I love the power of the Gen Z movement here in Kenya. Now with Sifuna and Babu and other politicians here in Kenya. And I know I have a granddaughter, she is a big talent in sports, in Taekwondo, in football and swimming, and was in Arusha. And so, and I know every child, every person has a talent. And you must see for your talents and develop your talents. And then, if you develop the talent, yes, then you can build and move your own future. And with your own future, you build the future of your country.
Asante.
Asante sana.
Asante sana. Asante sana, thank you. Na you organize, if you get scholarships from your country to Kenya, we want our children to be educated. Okay, so if you get scholarship, you assist them. If you also get funding, our mama, they do business. We also want funding grants ya kufanya mabiashara, si ndio? Sawa sawa. Wa mwisho tu, juu sitaki nifungue hii, sitaki nifungue rally hapa tena kwa sababu ya time. Watu wamekaa kwa mvua, so tuwahurumie, right?
Halo, halo, weka mawe, weka mawe, weka mawe, weka mawe. Hapa Savana oye! Hapa Savana oye! Asante sana Mheshimiwa Babu kwa hii nafasi. Tunashukuru sana, unafanya kazi poa. Babu amechukua gavana ama hajachukua? Si ashachukua hii kitu? Na akichukua hapa chini tunabaki na nani?
Kitu naweza sema gavana, ukishaenda huko juu pia unahitaji ma MCA wa kukushikilia hapa chini. Na mimi leo nime declare hapa Savana nasimama kiti ya MCA. Nimechukua ama sitachukua hii kiti? Asanteni.
Asante sana Sir Charles.
Hapa Savana mko? Hapa Savana mko? Yangu ni ile ya kawaida musema. Babu akitupatia basari, sisi tunapatiana Uwezo Fund, si ndio? Vikundi zikuje kwa ofisi ya Mheshimiwa Babu, tupatiane Uwezo Fund, groups zote tuendelee sote. Watoto wakisoma, biashara inaendelea, si ndio? So make sure mmekuja pia kwa ofisi ya Mheshimiwa Babu, kwa majina naitwa Sir Charles Ochilo, Uwezo Fund, msikose kupata pesa. Si sawa?
Sasa asante sana, huyu Charles ndio chairman wa Uwezo Fund. Nataka mkiwa kwa groups, CBOs ama self help groups, mkuje hapa kwa ofisi mwandikishe hapo nini hizo groups, tuone venye mnaweza pewa hizi mapesa ya kufanya biashara. Tunaelewana vizuri? Charles, alafu hiyo nini ikikuja wakileta tuiprocess haraka haraka, tuwapatie kitu kwa mavikundi wafanye mabiashara. Sawa sawa. Mama wetu wa mwisho.
Haleluya, haleluya. Mimi niko na kawimbo ya vifungo mbili naimbia mbunge wetu. Babu Owino mbunge witũ nĩwĩkaga wega tũheaga mbasarĩ, tũheaga mbasarĩ tũthomithie ciana, ciana igathoma igathiĩ university. Babu Owino mũmbunge witũ, Babu Owino mũmbunge witũ, Babu Owino nĩwĩyũmĩrĩrie mwana wa kahĩĩ tigwa kairĩtu. Babu Owino mũmbunge witũ, Babu Owino mũmbunge witũ, Babu Owino nĩwĩkaga wega twega basarĩ tũthomithie ciana, ciana igathoma igathiĩ university. Babu Owino mũmbunge witũ, Babu Owino Ngai arokũrathima.
Asante, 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 asante sana mama, asante sana, asante sana. Haya, sasa nashukuru sana. Nataka tena turudi nyuma kidogo tu. Sasa tunataka tuanze kazi na leo, sio ni sawa? So ninawaomba security, mtanisaidia, nataka mtengeneze njia hapa ili nikikupatia check kama kuna mwenyewe hapo unaweza mpitishia haraka, sio ni sawa? Tafadhali mtengeneze hapo hivyo so that tuone venye tunajipanga.
Eh? Kubeba kwa nene nene.
So tufanye hivi, nataka mtengeneze barabara kidogo hapo tu, kidogo tu yenye mtu anaweza pita hivi hapa katikati. Hapa katikati kama mnaweza mtengenezea tu mahali penye mwenzenyu anaweza pita, tengenezea tu hapo. Na hapo pia nataka mnitengenezee njia, alafu pale pia mnitengenezee njia hapo.
Hii hapa hivi tafadhali.
Pale tu msonge hivyo, mtengeneze njia hapo. Asanteni sana.
Sawa, acha ni control hapa.
Hiyo iko sawa kabisa. Alafu hapa katikati nataka vijana wawili tena ma security, mmoja pale na mwingine hapa. Ingieni hapa katikati.
Hapa iko vuna.
Asante sana. Na hapo katikati pia. Na pale pia. Pale pia hivyo. Si hiyo iko sawa? Sawa sawa. So asante.
Gavana ni nani? Gavana ni nani?
Asante. Asante sana. Asante sana. Sasa wacha niwaambie chenye mtafanya.
Najua tumeketi kwenye mvua na poleni sana, hiyo ni nature tu ya Mungu, si ndio? Ni baraka. Sawa sawa. So nichukue dakika kidogo tu niwaongeleshe, kisha tuendelee mbele na hii safari. Mtaniwia radhi, kwanza nitambue viongozi wote ambao wako hapa. Nitambue viongozi wote ambao wako hapa katika CDF office. Wale viongozi wote ambao wako hapa ninawatambua. Kwa sababu ya mvua na muda, sitaki niwapatie chance isitumess up kwa sababu ya mvua. Wale viongozi wote ambao wako katika ofisi ya constituency pia nawatambua sana. Wale viongozi wote wenye wako katika ofisi ya Uwezo Fund nawatambua. Wale viongozi wote.
Babu Owino classmate appeared suddenly.
Huyu tumekuwa na yeye primary school, alikuwa classmate wangu. Eh? Hebu sema hapa.
Babu Owino alikuwa ni boy wangu, si ni maboy wa Kisumu na tumezaliwa Nyalenda, one of the largest slum in Africa. Na tunataka kuambia watu wa Kisumu, next week tuko pale na hatuogopi, we are coming there. Thank you, thank you, thank you Wakenya. Na ni one time.
Sawa sawa. Sawa sawa. Unaona hii uongozi ilianza kitambo. Huyu alikuwa classmate. Hey, sawa sawa, miaka mingi. Ni kijana, wewe ndio uko shule? Nani ako shule? Sasa sister uitiki, yo enda huko. Tusifanye hii kwa sababu hatutaki shida hapa. Sawa sawa. Watu wenye wako kwa table, njia itengenezwe hapo kwa sababu watu watapitia hapo katikati. Carlos Kioko. Sasa Carlos, kuna shida hapa kidogo. Hii imeandikwa AIC, tanishuke hapa. AIC KCOM. Lakini hapa juu imeandikwa AIC Mwani. Sasa mtoto ako kwa shule gani? KCOM. So hii check haiwezi go through. Kama haiwezi go through, utaenda pale utaambiwa, utaenda kwa ofisi ubadilishiwe. But sitaki uache hii form check hapo. Utarudi kwa ofisi na hii check kama umebeba kwa mkono, ubadilishiwe hapo, alafu itakuwa sawa. Sawa sawa. Sio ni sawa? Enda huko. Acha ende huko bwana. AIC Kitunduni Secondary, Daniel Kamuti Mutua. Daniel Kamuti Mutua. Asante, ndio huyo hapa. Haya. AIC Nyayo Girls, Dennis Beatrice Mwikali. Dennis Beatrice Mwikali. AIC Nyayo Girls, Noela Neema Mutiaene. Noela Nima Mutiaene. Na nataka msikize majina kwa umakini, hakuna ukabila hapa. Sawa sawa. AIC Sombe Girls, mama, nataka uitike. Ha? Haya. AIC Sombe Girls, Helen Danu. Helen Danu. Asante sana. Tuwe pole sana, quick recovery. Akwakra Mixed, Dorothy Achieng Ogana. Dorothy Achieng Ogana. Unamjua? Ni? Oh, wewe ni brother yake. Oh, na wewe ni? Lakini si boyfriend huyu, bado ni mtoto.
Funga wewe. Hiyo ni mtu wangu sana. Archbishop Njenga Girls, Blessing Mokeira Nyakundi. Blessing Mokeira Nyakundi, asante. Utaangalia majina. ABC Kanyongo Secondary, Julian Achisa Omindo. Very good. Hapa kwa watu wa media, sijui mnaweza songa na nyuma kidogo. Hapa kwa media, si iko karibu sana.
Msongeshe viti.
Abothunguti,
Ona, hii njia isifungwe lazima.
Abothunguti Boys. Victor Turanira. Victor Turanira ndio yule, mpitishie.
Yuko wapi? Kuja hivi. Si mnataka
Nataka mcreate space hapa. Sasa watu hapo wasonge kidogo hivi.
pita hapa hivi.
Mama, nataka usonge hivi kidogo tu ili space iwe hapo.
Kuna njia hapa hivi.
ACK Kayonzo Girls. Finta na Musenda. Very good. Kuja. ACK Rai Girls, Favor Joy Onyango. Favor Joy Onyango.
Ya simuiti jamani.
Mpatie.
Hey.
ACK Rai, Shalin Tamaran.
Kaa jamani ya simuiti.
Shalin Tamaran. ACK St. Barnabas, Migan Murugi. Migan Murugi. Migan Murugi.